Mwanza, lakini pia faida ya kizazi chetu kijacho. Lakini la mwisho, tuko hapa kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi nzuri. Pia tunayo haja ya kumwombea rais wetu ili auanze mwaka vizuri. Kiongozi akiwa imara, nchi yetu itakuwa imara. Lakini rais wetu akiyumbishwa kwa fitina, pia akayumba, maana yake nchi yetu itayumba, kwa sababu msingi wa uimara wa nchi yetu ni unajengwa kwenye misingi ya uwezo na uthabiti wa viongozi wetu. Kwa hiyo sisi ambao tunaongozwa hatuna budi kuwaombea viongozi wetu. Kwanza waendelee kuwa na hekima, pili wawe na afya njema. Hakuna kiongozi kama kiongozi hana afya njema, bila shaka hata fursa na ufahamu wake wa kuongoza nchi, kuongoza mkoa, kuongoza jimbo, hata wilaya utatetereka. Kwa hiyo tunayo haja ya kuwaombea viongozi wetu wawe na afya njema, wao na familia zao, ili wapate nafasi ya kututumikia sisi Watanzania vizuri zaidi. Lakini nimalize kwa kusema niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipatia mimi kama mkuu wa mkoa na timu yangu ya viongozi wenzangu katika kutekeleza majukumu yetu.
Leo katika nchi yetu, leo katika nchi hii ya Samia, rais wetu mpendwa anayeongoza nchi, apate wapi watu wa kumsaidia ambao wana roho ya Mungu ndani yao, wana hofu ya Mungu ndani yao? Apate wapi? Maana yawezekana kuna wengine wanataka uongozi, sio kwamba wakasaidia nchi, wanataka kwenda kuiiba nchi, wanataka kwenda kutapeli nchi, wanataka kwenda kufanya ufisadi kwenye nchi. Neno la Mungu linauliza, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Ni kazi ya kanisa, ni kazi ya waumini kuomba kwa ajili ya nchi yetu, ili Mungu atuinulie watu wema watakaosimama na mpendo wetu rais wetu. Atuinulie watu wema wenye roho ya hofu ndani yao, ambao hawataiba miradi yetu, hawataiba miradi ya mabarabara, hawataiba dawa za hospitalini, hawataiba, wenye hofu ya Mungu ambao watasimama na rais wetu. Tuwapate wapi? Maana yake kwamba Farao anauliza tupate wapi? Maana yake kwamba ni adimu. Akainuliwa, akainuliwa, akawekwa Yusufu. Yusufu mtu mmoja akainua uchumi. Leo jioni ya leo tunahitaji tupate mtu mmoja atakayeinua uchumi kwenye nchi yetu, atakayeinua uchumi pamoja na rais wetu Samia.
Isa. Sisi Waislamu tunamtambua Nabii Isa, tumtambui? Na Qur'ani ndio imesema katika surati al-Baqara aya ya mwisho, la nufarriqu baina ahadin min ar-rusul, hatufarikishi min rusuli, hatufarikishi kati ya mitume. Na ukitenganisha mitume ukawabagua, huyu ukamuona bora, huyu si bora, wewe si Muislamu. Kwa hiyo kwa kuwa mwaka huu unaanza toka kuzaliwa Nabiullahi Isa, ni mwaka wetu Waislamu. Lakini kama hilo halitoshi, si ndio mwaka tunapeana mishahara? Si ndio mwaka tunaozikania watu wetu? Si ndio mwaka tunaopanga tarehe za ndoa zetu? Si ndio mwaka hata tunapanga mipango ya kujenga? Sasa unasemaje sio wetu? Kwa hiyo baadhi ya Waislamu nimeona ni watibu hapa kwamba huu mwaka wetu na tuna haki ya kuusherehekea. Na tuondoe hizi fikra za kwamba eti kuna mwaka wa wenzetu na wetu. Tumebaki nyuma kwa sababu ya kuachia wenzetu mambo yote. Tuache tabia hiyo. Mmeona leo kasida imepigwa, kwaya imepigwa na kasida imepigwa. Huko nyuma ilikuwa kwaya tupu. Tuna vijana wanaweza kuisemea nchi, wanaweza kueleza mazuri ya rais wetu, waseme kupitia kasida. Na mmesikia leo nilikuwa na askofu hapa, yeye mwenyewe anacheza na joho linayumba kwa sababu ya furaha ya kasida. Hey, hatuwezi kubaki nyuma eti kwa sababu oh, hii wetu, hii sio yetu. Tuondoe fikra hiyo.
Ni maombi yangu sasa, mkoa wetu, mkuu wa mkoa, Tuendelee huu mwaka 2025 tunapokwenda kwenye uchaguzi, mkoa wa Mwanza ionekane kama kweli Mwanza. Mimi na maombi mawili, yaani haya nayaomba kabisa kwako, kwa sababu sisi ndio sauti ya watu. Ninaomba mkoa wetu wa Mwanza, tuna tatizo kubwa kabisa la barabara ya kutoka Mwanza mjini kwenda Usagara. Ninaomba mwaka 2025 katika mipango yenu mtutatulie hili tatizo, ni tatizo. La pili, Mwanza mjini kwenda Nyanguge. Naomba katika mipango yenu ya mwaka 2025, mkuu wa mkoa, mimi ni ombi langu hilo nalitoa kwako, ambayo wewe mkuu wetu wa mkoa Said Mtanda, mkuu wetu wa Mwanza, ukitutatulia hayo matatizo mimi nitashukuru sana.
Simamia. Na ameniambia niwajulishe kwamba katika maombi mlikuwa mnaleta pia maombi maalum kwamba mkoa wetu uwe ni mwaka wa baraka, fedha ziendelee kuja, tujenge madarasa, tujenge barabara. Na maombi yenu tumeyasikia mkipongeza kwa miradi iliyotekelezwa, lakini mkiomba tena, sababu Mwenyezi Mungu anasema pia mnashukuru na mnaomba tena. Ameniambia niendelee kuwajulisha nyinyi viongozi wetu, lakini na wananchi wa Mwanza kwamba ile barabara yetu ya kutoka mjini kati, yale maombi ya muda mrefu ya kujenga barabara hii kwa njia nne, tayari Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kaishaleta fedha.
Wakawe na ushirikiano wa wema katika kulikuza neno lililoko katika mkoa huu kupitia mkuu wetu wa mkoa. Wampe ushirikiano ulio wa dhati, naye mkuu wa mkoa asijikweze katika uongozi wake, akawashukie watu wote wale wanaohitaji kusaidiwa katika hekima zake. Akawe mnyenyekevu kwa kila mmoja, akawe msikivu kwa kila mmoja, ukampe jicho lenye dhahabu na lenye mwanga, akayatambue yale yote yaliyo katika majumba yetu.